Mwanangu, umenawiri, umependeza. Yaani tena mmekuwa sare sare, we mmependeza we, sare sare maua asiyejua kuchagua. Sare sare maua asiyejua kuchagua, we sare sare maua asiyejua kuchagua. Hizo ndio nyimbo ambazo tunaimbaga nyumbani kwetu we. Yaani ukiimba hapo unakuta wababa wanasimama wanakuangalia mara mbili mbili. Huyu ndio yeye.
Nakumbuka.
Hey, unakumbuka? Wewe nawe usahau.
Subiri kwanza mkwe. Unajua hapa mjini, kwa nini sasa unakuja bila taarifa? Lakini mkwe, sisi mjini hatuishi hivyo.
Wewe Kabocha, haya wewe anakuhusu nini? Yeye kuja bila taarifa umepungua kitu gani? Kwa sababu anapokuja bila taarifa sio kwamba anakwenda polini. Amekuja kwa mwanae. Sawa, na unajua kabisa hali yake huyu. Amekuja kujisikilizia siku mitatu mtu ajifungue. Unapungua kitu gani? Ana uhakika wa kulala na kula. Na sio kwamba tutamweka sijui tupate gharama. Vyumba vipo. Sasa wewe shida yako nini? Akupigia simu upo kwenye shilingi?
Alafu huyu mbona siku hizi amekuwa na mdomo mrefu kama jososolilo?
Ah?
Amekuwa na kama wale ndege wanaita msombi. Unawajua wale ndege wana mdomo mrefu, sasa ndo amekuwa huyu.
Tena azungumza hata usinyanyasie mamangu. Nitakutimia kwenye kikao sasa hivi kama kikao kimekushinda.
Endeleeni, endeleeni.
Lala, nitakumnyanyasa nyanyasa. Unafikiri bila huyu ungenijua mimi wewe?
Mwambie.
Nilijua safari utakuja na yule mdogo wangu yule. Kabla ya huyu nilijua sababu yeye ndio mdogo sasa.
Nimemwacha wewe. Yule si ananizalisha tu na mimi nakubali watoto wajue kwamba ni akiba. Ni akiba ya baadaye. Wewe nisingekukunya ungezaliwa. Ungekuwa hapa ningepanda hata rungo mimi kuja hapa. Sasa kwenye rungo nimepanda rungo, namwambia dereva, simamisha, anataka nitapike. Si akanikatalia, nikasema unijui, nikamtapikia. Ameoga. Hey.
Hebu subiri kwanza mkwe. Unajua mimi nashangaa sana. Wewe kila mimba unaopata unapatia kwenu Mbeya. Mimba zote hii ya 19. Mimba ya 19 unaipatia Mbeya, unakuja kuzalia kwangu. Uone unanipa shida mimi.
Hivi Kabocha una nini leo? Domo lako lina shida gani? Yaani umekaa unapoka poka tu poka poka tu vitu. Asa unamhesabia mimba ya 19 inakuhusu nini baba? Anapata Mbeya anakuja kuzalia huku unamsaidia kulea. Si akishazaa ataondoka.
Mwambie ajue kwamba nilikuambukiza ukichaa. Yaani nilivyomzaa tu mimi huyo mtoto nilimpa ukichaa hapo hapo. Kwa hiyo kama unataka kucheza na mimi, cheza naye uone.
Endeleeni.
Ila mama, kuna kitu umenifurahisha leo.
Kitu gani hicho tena?
Uwanja wa Mbeya
Ha, huu ndo uwanja wa kisasa oyo, kwani hujui? Yaani sasa hivi mimi ndo bosi wao. Nikikaa hata kwenye studi pale nikianza kunywa bia zangu. Unajua tena pale kwenye kale kanani kakilabu ka pale. Hey, kwa mama Sitwagi. Ah, mimi ndo bosi we. Nikikaa kwenye ile studio baba wananiangalia mara mbili mbili. Lakini kimoyo moyo nawaambia nina mtoto wangu Dar es Salaam.
Unavimba.
Nina vimba oye, tena naumuka kabisa, utafikiri nimetiwa amira.
Na kukubali.
Mimi ndo wa kisasa wa kwao.
Hey!
Ugeni.
Ndo yani hivi ndo amepandisha.
Yaani amepandisha mashetani. Yaani kwa huku Dar es Salaam tunaita maluani.
Sisi kwa tunaita mangajavi, nayajua na wewe hayo. Nayajua mangajavi. Ukizunguka kwenye migomba yapo, ukizunguka kwenye shamba yapo. Mnazungumzaje naye? Nyie kwani mnaitaje?
Haya, ngoja niongee naye.
Maruani.
Anaitwa Maluani.
Assalamu alaikum. Unaona kazi? Assalamu alaikum.
Mbombo jilibu.
Wa alaikum salam. Karibu mgeni. Na unapokuja hapo unieleze shida yako, jina lako na kilichokuleta kikubwa mno.
Hona sasa hona. Hona sasa hona. Hona sasa hona. Hona sasa hona. Amwia I am Lulu Diva.
Rudi nasikilizaga kwenye karedio ka bwana shamba kule. Sasa mbona hajui kuimba yule? Ameingiaje humu?
Sio huyo. Huyu Lulu Diva jini.
Rudi jini. Nilijua yule mara yule naye kuimba hajui.
Sasa Lulu Diva, sijaijua shida yako iliyokufanya umefika mahali hapa.
Nasikia harufu mbaya sana na ndio harufu iliyonileta hapa. Harufu mbaya. Mimba. Mimba. Mimba ndio iliyonileta hapa. Kiti wangu hapendi mimba hata kidogo. Anasikia kichefuchefu.
Lulu Diva ishia hapo hapo. Lulu Diva, Lulu Diva. Mimi dharau sipendi. Huyo anayemwambia ananuka mimba, mimi mamangu mzazi yupo. Kwa hiyo kama huna shida iliyokuleta hapo umekuja kunusa mimba za watu, toka. Naomba ueleze shida mno. Habari ya kuja hapo naongeongea vitu vya ajabu ajabu sitaki.
Kiti wangu hapendi mimba. Na kama ningekuwa na panga karibu ningemchokomeka mbali, nimchokonoe chokonoe hiyo mimba. Kama kuna panga karibu lete nichokonoe chokonoe hii mimba. Halafu kiti wangu amenieleza kuwa huyu mkwe wake mimba anapata Mbeya, kujisonona
Sasa mama, wewe ungetupisha ungeenda ndani, alafu mimi ningezungumza maana kashakasirika hapa.
Alafu sasa wewe hayo unayogopa. Haya. Mimi huoni kwamba nimetulia hapa nakunywa na maji na shushia. Ada yake ndogo we. Nikufundishe. Siku nyingine usipate shida akikuangukia ni ndani huko kaba shingo kama unataka kuua, ngoja nikuonyeshe mfano.
Naomba ukaniletee mapanga.
Huyu hata nyooka mwenyewe. Huyu. Unaona? Ukisha angalia vizuri we. Angalia. Vipi limetoka?
Mkwe. Tutawana bwana mkwe.
Vipi babu, ulipanda milima yapi ya Rungwe?
Mkwe, mimi nilikuwa nafanya tu utani hapa, utani wewe unadhani kweli mkwe?
Sasa si ndo kama hivyo na mimi nikajiongeza nikajua ni utani, kutaniana na wakwe ndio vizuri. Ila sasa isivuke mipaka maana siku nyingine utaomba unyumba.
Toba!
Jesus is Lord.